Mzaha mzaha wa mbuzi, mtoto akampanda mama.
Mzaa mzaa wa mbuzi Mwakilembe, mtoto akampanda mama. Mwakilembe, mbuzi unawafahamu?
Hai, sasa unaniuliza mbuzi unawafahamu?
Sasa tunajua kuna wengine hawafahamu mbuzi.
Ah, mimi nawafahamu mbuzi.
Unamfahamu mbuzi akiwa mbuzi yule mama mtu mbuzi, yani mbuzi mwenyewe sasa ambaye ndio mama, alafu anakuwa amezaa kadume kadogo.
Ehe. Eh.
Kadume kadogo kapo nyuma kanamfuata mfuata mama nyuma.
Ehe.
Sasa kale kadume kadogo kanakuwa hakanaga mchezo mwingine zaidi ya kumpanda panda mama.
Okay.
Yani ni kadogo kwa muone kadogo, yani bado yani kadogo, lakini unataka kanampanda panda mama, mara kaende juu ya mgongo, unaona kapo juu ya mgongo pale, mara kashuke.
Eh. Ehe.
Sasa Waswahili wanakuambia mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto akampanda mama.
Ehe. Sawa, inahusikaje? Yaani huo msemo wa Kiswahili unahusikaje sasa na kinachoendelea huku Afrika?
Mwakilembe, msemo huu nimeutoa kwa ndugu yangu mmoja
Ehe.
anaitwa Phineas Nyamandege,
Sawa.
ni mmoja wa viongozi wa Nyota FC, timu moja iko hapa Arusha. Phineas Nyamandege ana misemo mingi,
Eh.
mingine ni kama ile ya kuchamba kwingi kuondoka na mavi.
Eh.
Sasa turudi kwenye huu msemo unayokwambia huu wa mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto akaja akampanda mama.
Eh. Mama. Eh.
Mizaa mizaa Mwakilembe hii ambayo tumekuwa tukiileta sisi wa Afrika kwa kipindi kirefu ni mizaa mizaa tu.
Mhm.
Mizaa mizaa hii ambayo Ukraine amekuwa akiileta kwa Urusi.
Eh.
Mizaa mizaa tu. Mizaa mizaa hii mizaa ndio imesababisha Mwakilembe Afrika ikaliki.
Eh.
Ndio mizaa imesababisha dunia ikaliki. Hii mizaa imesababisha vita vinaibuka, sababu mizaa mizaa ni mibaya.
Ni kweli.
Ni kwamba ngoja ngoja kwanza. Alafu Mwakilembe aliwahi kuzungumza Adolf Alois Hitler
Mhm.
ya kwamba demokrasia si diplomacy. Sio Hitler tu, hata aliyekuwa the first chancellor of Germany, chancellor wa kwanza wa Ujerumani, namzungumzia Edward Otto von Bismarck, the first chancellor of Germany, aliyesema kwamba sometimes we don't need to solve our problems through negotiation or diplomacy.
Eh. Eh. Eh.
We cannot solve our problems through diplomacy and negotiations. Sometimes we need to fight.
Mhm.
Kwa wakati mwingine lazima tupambane, lazima tupambane, tumwage damu, damu imwagike ili heshima iendelee kuwepo, tena heshima ya muda mrefu.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri nani sasa hivi anatamani kuingia na Urusi vitani?
Hey, hamna. Hakuna.
Mwakilembe zungumza, unafikiri nani sasa hivi ninavyoongea na wewe?
Mm.
Nani anatamani kuingia vitani na Urusi? Nani?
Hamna, hamna.
Nani? Kwa sababu mwenye macho si amesikia, mwenye kuona si ameona.
Eh. Ehe.
Okay, hata kama hujaona, lakini hata mitetemo si umeona.
Eh. Eh.
Kipigo ambacho amepiga nyumba zaidi ya 450,000 sasa hivi.
Eh.
Kapiga nyumba 450,000, amechoma miji. Sasa Mwakilembe unataka uingie vitani na wewe, hata Urusi akiongea tuacheni hiyo, mnaacha.
Kwa nini?
Ndiko ambako tumefika sasa hivi.
Ni kweli.
Kwa sababu mshamuona.
Ehe.
Akasema wewe nyie acheni hapo.
Eh.
Inabidi Mwakilembe mjifikirie mara mbili mbili kwamba aliyeongea ni nani.
Eh.
Akiwaambia acheni hapo, mnaacha tu.
Ehe.
Sasa mzaa mzaa wa mbuzi mwishowe mtoto kampanda mama.
Mama. Mhm.
Ukiangalia huko nchini Niger,
Eh.
tulizungumza mwanzo kabisa kwamba inawezekana Niger akatoa masaa siku 30 kwa vikosi vya Ufaransa na Marekani ambao viko ndani ya Niger.
Mhm.
Siku 30 za nini?
Eh.
Ilitakiwa atoe masaa 24 au masaa 72, siku tatu. Watu wajipange, wakusanye virago vyao, wasepe. Akatoa siku 30, tukashangaa sana.
Ehe.
Mimi mwenyewe Mwakilembe nikashangaa sana
Ndio.
kwamba inawezekanaje siku masaa 24. Sasa haya, yule kiongozi wa waasi Ras Ag Boula wa Niger Delta kule, na akatangaza Kwamba yuko tayari kuipindua serikali ya Niger, na akatangaza yuko tayari kufanya kazi na Marekani na Ufaransa na ECOWAS kama watataka.
Mm. Eh. Eh. Mhm.
Haya, tukasikia tena Boko Haram, mara Al-Qaeda, mara Islamic State wamekutana, wako tayari kuvamia Niger.
Mm.
Tukasikia kikao cha ECOWAS, wamekaa kikao chao, wakatoa siku 7 ikashindikana. Wakaa kikao cha mwisho Nigeria, wakasema wanavamia ikashindikana. Kikao cha mwisho Ghana, wakasema wanavamia ikashindikana. Kikao cha mwisho wameisha kwamba sasa tuzungumze tu yaishe. Unazungumza na nani?
Mhm.
Unaenda kuzungumzia nini? Ndio huo mzaa mzaa wa Kilembe, ndio huo mzaa mzaa huo, sawa?
Eh.
Huo mzaa mzaa wa mbuzi, mwisho wa siku mtoto akampanda mama. Unajua ingekuwa ni nani, ni Ibrahim Traore, sawa?
Eh.
Wala sasa hivi tungezungumza mengine sasa hivi,
Eh.
mengine kabisa.
Ndio.
Mtu ameshika mpaka ndege ya Ufaransa.
Ni balaa hiyo.
Sasa huyo ni mwenzako kashikilia ndege ya Ufaransa na amewaambia hamna mali yoyote itakayotoka pale Burkina Faso, hakuna mali yoyote kutoka ya Ufaransa pale Burkina Faso mpaka walipe madeni yetu, walipe.
Eh. Eh. Eh.
Yani hiyo ni compensation, which means Burkina Faso wanataka compensate.
Eh.
Sio, umeelewa Mwakilembe?
Aha.
Sasa huo mzaa tukasikia kusikia ndio juzi hapa tulizungumza, watu wakasema oh, hapana, sio kweli, ndege ikatunguliwa ya Nigeria.
Mm.
Wakasema ndege ya Nigeria imetunguliwa na majambazi, wamekaa kimya kama vile waoni, kama vile hamna tukio, hawajazungumzia hata kidogo, hata kidogo hawajazungumzia, wamekaa kimya, lakini ndege imetunguliwa kijeshi.
Mm.
Na sio tu kutunguliwa, vile vile Mwakilembe ni kwamba mpaka nini ile wanajeshi 25 wameteketea kuuawa kwenye ndege, kwenye helikopta hiyo ya Nigeria.
Mm.
Wamekaa kimya kama vile waoni.
Eh.
Siku moja baadaye, masaa 24 baadaye, tukasikia tena kwamba wanajeshi 17
Mhm. Eh. Na saba.
17 wa Niger wameshambuliwa, wameuawa mpakani, sawa, mpakani mwa Niger na Nigeria, na wengine mpakani wasema si nchi gani huko huko huko, wameua 17 wameuawa, na wengine wanajeshi 20 wamejeruhiwa vibaya
Ehe. Mm. Eh. Eh. Eh.
vibaya, wamejeruhiwa. Mzaa wa mbuzi, mwisho wa siku mtoto akampanda mama.
Mm.
Mwakilembe, lengo kubwa la mataifa ya magharibi ni ECOWAS yavamie Niger.
Okay.
Hawataki mambo ya mazungumzo,
Eh.
hawataki mambo ya kuzungumza zungumza, hawataki. Wamesema kwamba lazima ECOWAS avamie Niger, ndio lengo kubwa hilo, na huenda hata ile signal kwamba wasipovamia Niger anapinduliwa.
Mm.
Sasa kuna sababu mbili kwamba kitendo cha kumpindua Tinubu ilikuwa ni nini?
Eh. Uh-huh.
Ni kwa sababu Tinubu anataka avamie Niger,
Eh.
jeshi lake limegoma, au jeshi lake ndio likataka kumpindua, au ni kwa sababu Tinubu amegoma kuvamia Niger, kwa hiyo Marekani amemuingizia chokochoko apinduliwe,
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
au sababu kubwa ni ipi ya kwamba Tinubu anatakiwa apinduliwe? Kwa sababu Marekani, Antony Blinken amesema kwamba Nigeria ni wapumbavu, kwamba hawana akili, na ni kweli hawana akili.
Eh. Mhm.
Kwetu sisi wa Afrika, mimi kama mimi naona Nigeria hawana akili, lakini pia vile vile Marekani na Ufaransa wanaona Nigeria hawana nini?
Kwa nini? Hawana akili.
Hawana akili vile vile. Kwa tuko sawa tu, mimi ninavyoona hawana akili, kwa sababu wangekuwa na akili wasingethubutu kukata kikao, wangetulia tulia kwanza, wangevutavuta muda, kikao cha nini?
Mhm.
Wangefunga. Mbona Afrika, kwani African Union haipo?
Ipo.
Mwakilembe, African Union ipo haipo?
Ipo.
Umesikia wameongea chochote?
Hapana.
Wamefanya chochote?
Uh-uh.
Kwa nini?
Mhm.
Sababu African Union ndio inayoshughulikia masuala zima. African Union to settle disputes, to settle boundaries conflicts, to maintain peace and harmony in African continent, to stabilize the economy.
Mm.
Umeona? Sasa mbona ipo lakini umewasikia wanaongea nini?
Hawajaongea.
Kwa nini hawajaongea? Wanamwogopa nani? Lazima uvutevute muda kidogo, uangalie, uvutevute muda kidogo, ujifunze kwanza.
Eh.
Sasa haiwezekani wale ECOWAS kidogo tu washakaa vikao kama wachawi. Wamefikia wapi sasa na vikao vyao?
Mhm.
Sasa Marekani amefunga akaunti za ECOWAS, unaambiwa. Unawabipu wameambia tunashughulikia mambo ya kiuchumi kwanza, tutafungulia akaunti.
Eh.
Zimepigwa pini.
Na ECOWAS hela zao walikuwa wanaweka wapi?
Kwa hiyo wanaweka Ufaransa huko, wanaweka huko Ufaransa.
Hey.
Wanaweka sera zao, wanaweka Ufaransa.
Yale yale tunayowaambia, kwa nini hela zenu msiziweke huku kwenu Afrika, hawataki.
Vichenji chenji vidogo vidogo hivi ndio wanaweka kwenye akaunti vyao, lakini ECOWAS wanaweka Ufaransa huko.
Kwa hiyo zimefungiwa huku
Mataifa 14, mataifa 14 ya Afrika Magharibi yalikuwa ni makoloni
ya Mfaransa.
ya Ufaransa.
Eh.
14. Umeona? Sasa hela zao wataziweka wapi kama sio kuziweka huko Ufaransa?
Eh.
Umeona? Kwa hiyo sasa Marekani amewapiga pini kistaili kwamba vamieni hiyo nchi.
Uh-huh.
Vamieni hiyo nchi. Msipovamia tunakula na nyinyi sahani moja. Kwa hiyo tegemea mapinduzi mengine kwa baadhi ya mataifa kwamba kama kuna mtu yote ambaye ameshindwa kuvamia Nigeria, maana huyo mtu yuko upande wa Urusi.
Eh. Ndio.
Kwamba mataifa ya ECOWAS yako upande wa Urusi.
Wa Urusi. Eh.
Sasa kama uko upande wa Urusi, maana wale ni vibaraka. Marekani anawachukulia kama ni vibaraka wapi?
Wa Urusi.
Urusi. Kwa kama ndio hivyo, inabidi Marekani awapindue wale.
Uh-huh.
Mapinduzi yanakuja mengine Mwakilembe, subiri uone.
Eh. Eh.
Subiri uone. Mapinduzi mengine yanakuja mengine.
Eh. Mbona balaa?
Subiri uone. Sasa wewe umeshaambiwa vamia, si bosi wako.
Eh, eh.
Si bosi wako.
Eh.
Si ndo. Kwa sababu Marekani na Europe ndo colonial masters.
Ndio.
And we as Africans, we have been always fighting for the benefit of our colonial masters.
Eh, eh. Eh.
Tumekuwa tuko nao bega kwa bega. Sasa mmewaambiwa vamieni hiyo nchi. Pigeni hiyo nchi, hawajaelewa.
Eh.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, fahamu tu
Eh.
ya kwamba mambo bado. Kama unafikiri mambo yamepoa, hajapoa.
Eh.
Mambo hajapoa kabisa. Mambo bado ni magumu.
Eh.
Na vivyo hivyo sasa Ivory Coast wameshaandaa vikosi vya majeshi 1,100.
Uh-huh.
Wavamie pale.
Yaani vikosi Ivory Coast wameandaa vikosi vya kuivamia Niger.
Ndio.
I say.
Yaani asipovamia Nigeria, kuna nchi itavamia. Wasipovamia pale, magaidi wataingia pale, wavamie pale.
Eh.
Lakini umesikia kamanda si kiongozi mkuu wa jeshi la Nigeria ameshaandaa nini? Ametoa amri vikosi vyote vijiandae kijeshi na Nigeria. Na kwa hivi wengi na wameshasogea karibu.
Eh.
Mwakilembe, si nizungumze nini lakini wapo karibu Wagner.
Okay.
Wameshaingia wapo karibu Wagner.
Eh, eh.
Shughuli ni pevu.
Mm.
Sasa Nigeria akivamia pale, vita vitapigwa Nigeria peke yake.
Ehe.
Vitapigwa mpaka Nigeria. Vitapigwa mpaka Nigeria. Sasa avamie. Asipovamia, unajua yani kama Mwakilembe ni hivi.
Eh.
Asipovamia ni kama vile sasa ameruka mkojo, amekanyaga mavi.
Eh.
Kwa sababu huku Afrika wanamlaumu asivamie.
Uh-huh.
Kule Marekani wanamlaumu asivamie. Na asipovamia, sikilia shughuli, unadhani Marekani ataongeza magaidi ndani ya Nigeria?
Eh.
Ndani ya Nigeria.
Uh-huh.
Subiri uone timu ya Boko Haram miezi michache ijayo ndani ya Nigeria. Asivamie aone pale. Asivamie aone pale. Wamelikoroga Mwakilembe, yaani Nigeria wamelikoroga vibaya mno.
Eh. Eh.
Yaani wamelikoroga na lazima hii gharama watailipa.
Ndio.
Lazima walipe gharama Mwakilembe.
Eh.
Ndugu yangu, mimi nikushukuru bwana.
Wagana ndugu yangu.
Wagala Mwakilembe, ndugu yangu Santiago, nakwambia amani amani kama mbinguni.
Eh.
Jackson Balagi yupo
Uh-huh.
anasema watafanyaje
Wataendaje wasipopelekwa?
wasipopelekwa? Mwakilembe, niwakaribishe ndugu zetu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Eh.
Wapige namba hii WhatsApp 0787 14 52 65, 0787 14 52 65.
Mhm.
Umemsikia Zelensky?
Hapana.
Hujamsikia Zelensky?
Sijamsikia. Kasemaje?
Sasa si ndugu yako yule?
Ndugu yangu yule bwana. Sasa sipendi nyinyi mnavyomsema sema.
Hujamsikia?
Sijamsikia.
Basi utamsikia tu baadaye, lazima umsikie baadaye.
Haya.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante bwana, na mimi nakushukuru pia.
Dada yetu Wagara anakwambia hapaliki wala hapakaliki kama peponi.
Sawa.
Lakini abasi bwana baadaye.
Haya.
Haya.